Shukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambapo singeweza kupeleka mtoto shule. Mtoto jina anaitwa Alpha Busisa. Singeweza, sikuwa hata na school fees, lakini nashukuru Mungu kwa msamaria mwema ambaye amejitokeza siku ya leo, amenifanya nimeweza kupeleka mtoto shule siku ya leo. Kwa hivyo namshukuru na nashukuru Mungu akaweze kumbariki na amjazie zaidi.
Kwa majina ni Helen Adisa. Nashukuru Mungu kwa kunifanikisha. Nashukuru kwa kunitoa mbali, nimeweza kunilipia school fees. Mtoto wangu alikuwa anasoma hapa Viyalo na sikuwa na school fees. Mumenisaidia. Mungu ambariki na amfanikishe tena.
Jina ni Lucy Kalevera, mwalimu wa Viyalo. Asubuhi ya leo tunasema asante kwa Bwana Samson ambaye amefika hapa shuleni ili kutufaa. Tumekuwa na wanafunzi wengi ambao hawajakuwa na sare za shule, lakini kupitia kwake tunaona leo wanaenda kuvaa sare za shule rasmi. Pia tumekuwa na changamoto ya wanafunzi ambao walifanya mtihani wa darasa la 8 na hawakuwa wameweza kujiunga na shule ya upili, lakini asubuhi ya leo baraka imewafikia na wanaenda kujiunga na shule mbalimbali.
Samson Okumu Gonde, nikiwa mkaaji wa hii area. Mi mwenyewe nimejitolea kusimama na wazazi ambao hawana uwezo. Kisa ni kwamba mimi mwenyewe nilizaliwa kwa familia ambayo ni ya chini na nikasoma kwa shida, nikalelewa kwa shida na mpaka kupata kazi yangu ikakuwa kwa shida. So wakati Mungu alinijalia, siko kwa siasa. Na sijasema natafuta kiti yote. Mimi niko kurudisha mkono kwa community ama kwa society. Nilikuja kugundua kwamba despite kwamba kuzaliwa kwa familia ambayo haijiwezi ilinipea bidii ya kusoma kwa bidii, but kuna wakati pia ilitunyima, ilitusumbua kisaikolojia. Unapata hauna uniform ama uniform imeraruka, ukiangalia wanafunzi wengine kama wanakuchekelea, inakunyima ile morali ya masomo. So ndio maana nikasema kwamba tutafanya selection polepole, hata kama hatutaweza wote, lakini tutasaidia watoto ambao kama wale hawana uniform wapate uniform. So even in future I was thinking of introducing the lunch programs. Hao watoto wanapatako chakula hata kama ni kadogo.
But yeye kwa ile moyo ambaye amekuwa nao amejitolea kutuletea wanafunzi wetu uniform. Tena wale wanafunzi ambao waliweza kufanya mtihani mwaka uliopita na wako wana uwezo, ni baada ya kuongea na yeye na akasema kwa ile uchache ambao amepata atakuja kusimama na yeye. Leo ameweza kuwezesha wanafunzi wetu karibia sita, wale ambao wanasoma Keveye Girls, we have Misikhu Girls, we have Viyalo Secondary, we have Hombala Secondary, we have Losengendi Secondary, ambao ameweza kuwakuza check za kuwasupport masomo yao kwa mwaka mzima. Tunamwombea Mungu aendelee kumfungulia ili baadaye aendelee kusupport shule yetu. Tunashukuru tena kwa sababu shule hii iko eneo ya Sabatia ambapo kuna mbunge wetu ambao ni Clement Sloya. Tunashukuru tena kuna support ambayo amepeana, tumeona kwa wanafunzi wenye huko. Tunaendelea kuomba wasanii wengine wale ambao wako na uwezo, tafadhali tusupport wanafunzi wetu kwa njia ambazo wako, ili baadaye kwa maisha yao watafaulu.
Nogoda.